Chomoza, a hub of hope.
Kwanza kabisa tunakutana leo.
Kwa kweli hii ni bahati iliyoje.
Bahati iliyoje. Hongera sana kwa kazi zako kugusa hisia.
Yeah.
Ina maana pale ni kwamba unaposema unafikisha message kwa jamii unakuwa unaikusudia. Kwa maana kwamba lazima upate tukio na uweze kuliwasilisha vizuri kwenye jamii.
Nashukuru sana, napokea pongezi zako. Naam.
Wimbo huu uliotoka ni tangu mwaka 2011.
Hiyo ni 2011, naam.
Lakini ni miaka mingi sana mpaka sasa hivi bado unaishi.
Miaka 10.
Miaka 10 bado unaishi kwenye masikio ya watu.
Naam. Kabisa kabisa.
Ulichukua muda gani kuandaa wimbo mpya huu hapa wa Nazareth kutokana na story yake aliyokupa?
Ilichukua muda kidogo kwa maana ya tangu nimepokea hiyo story, kwa sababu Nazareth alianza kunitafuta mwaka 2012 mwanzoni, ndipo nilipoanza kupata taarifa ya watu wa magereza wakinihitaji kwamba nionane naye.
Watu wa magereza ndio wanakutafuta.
Watu wa magereza ndio walikuwa wananitafuta kwa sababu yeye alikuwa bado yuko gerezani. Kwa hiyo 2014 akaja kutoka, hatukuonana. Tumekuja kuonana 2018 rasmi, kwa sababu kidogo kisa chake kilikuwa kinanipa, nakiona ni kikubwa sana kukiandikia wimbo.
Unaandika unafuta, unaandika unafuta.
Nilikuwa hata sijafanya attempt yoyote ya kuandika. Sasa siku moja 2018 nikiwa studio, nikawa nimetengeneza mziki fulani kwa ajili ya wimbo mwingine kabisa. Ndipo hapo nikapata hisia kwamba mbona huu mziki una hisia kali sana. Naona unafiti kwenye kisa cha Bwana Nazareth. Kwa niliimba kama freestyle studio na nikiwa na producer wangu, na siku hiyo hiyo wimbo ukakamilika na ukawa hivyo ulivyo mpaka leo.
Wakati unaimba huo wimbo ulikuwa naye?
Tangu 2018.
2018.
Wakati unaimba wimbo ulikuwa naye studio?
No? Yeye tayari alikuwa ameshanipa kisa chake, tumeshaongea na nikamwambia nitalifanyia kazi wazo lako, kwa sababu alitamani dunia nzima isikie na ijue nini alichokipitia.
Au kwa? Sikia. Na kisa alichokupa alikupa akiwa kule kule magereza ulivyoitwa na wale askari au baada ya yeye kutoka?
Sikwenda gerezani kiukweli.
Ukwenda.
Gerezani sikwenda kwa sababu kipindi hicho wao walitaka niende gerezani nikaonane naye.
Wao walitaka ukamsikilize akiwa kule.
Sasa bahati mbaya nilikuwa Mbeya kipindi hicho, nilikuwa chuo. Kwa hiyo kila nilikuwa nikija Dar es Salaam nakosa nafasi, kwa sababu nilikuwa nakuja appointment ya kuonana naye kidogo ikawa inakuwa ni ngumu kutokana na ratiba zangu. Kwa tumekuja kuonana rasmi akiwa ameshatoka na ana miaka kadhaa sasa yuko uraiani. Ndipo akanisimulia hicho kisa chote. Ilikuwa japo alinibrief nikiwa kipindi kile natafutwa kwamba huyu bwana amepitia 1 2 3.
Alifungwa.
Alifungwa miaka 9 akiwa gerezani kwa kesi ambayo hakuhusika kwa namna yoyote ile, lakini kwa sababu ilikuwa ni kesi ya ujambazi na mauaji, unafahamu hazina dhamana.
Amekaa kwa muda miaka 9 gerezani.
Kwa sababu kesi haina dhamana, alikaa pale kupisha uchunguzi, na ndipo mikasa na visa vingi vikaanza kumtokea kwenye maisha yake. Visa vigumu kabisa ambavyo mtu yote akisikia vinamgusa. Kapoteza mke baada ya miaka 3 akiwa gerezani, mtoto mdogo wa miaka 3, nyumba iliungua, wakaungua wote kule ndani. Akapoteza dada yake, akafutwa kazi. Kwa hiyo hata ile nusu mshahara alikuwa anapata kutokana na ofisi alikokuwa akifanya kazi na wenyewe ukaisha. Kwa hiyo akarudi kama tunaita mfungwa ambaye amerudi maisha ya chini kabisa, sababu hakuwa tena na msaada mwingine wowote. Na ndipo alipoomba haya maombi, Mungu amkumbuke, ambayo ndio wimbo pia unaitwa Unikumbuke. Yeah. Kwa hiyo imeenda mpaka miaka 9, mahakama inakuja kumclear kwamba hana hatia.
Hakuwa na kosa. Asante.
Naam.
Tutazungumza naye mwenyewe Nazareth vile vile.
Kabisa.
Tuko naye hapa kwenye leo tena, tutaisikiliza story yake vizuri alafu tutakwenda kusikiliza huo wimbo.
Lakini mimi nilitamani kufahamu Bwana Ambwene, Bwana Nazareth mlikutana wapi mpaka akakupa hiki kisa chake?
Naam.
Ilikuwaje kuwaje? Yani mlikuwa mnafahamiana tangu awali au alikutafuta au ilikuwa vipi?
Ya, kama nilivyosema mwanzo, Nazareth alinitafuta akiwa gerezani na alimtumia askari magereza ambaye pia huyo tulikuwa tunafahamiana, ambaye alikuwa ananisimulia mara nyingi. Unajua, baada ya kutoa albamu ya Misuli ya Imani, kile kisa cha yule mama aliyefiwa watoto 7 kilipogusa watu wengi ikafika mpaka gerezani.
Ndio.
Na huyu aliposikia pia, nafikiri walikuwa wanawasiliana, nafikiri yeye atatueleza vizuri zaidi, walikuwa wanawasiliana na huyo mtu wa magereza. Wakawa wananiambia kila siku, bwana, huku wafungwa wanatamani sana ukutane nao, uongee nao, akiwemo Bwana Nazareth. Sikubahatika kuona naye. Sasa 2018 tukakutana na huyu askari magereza. Tena nilikuwa posta. Akaniambia, bwana, Hivi unakumbuka kile kisa nilichokusimulia kwamba kulikuwa na mtu yuko gerezani na kutafuta muda mrefu?
Mm.
Akasema nakumbuka. Akaniambia basi nafahamu ofisini kwake, hebu twende tuonane naye. Kwa tukakutana sasa hapo rasmi ndio namuona ana kwa ana kwa mara ya kwanza.
Ana kwa ana. Aha.
Kwa hiyo tukakaa hapo zaidi ya masaa 4, akawa ananisimulia nini kilichotokea, ilikuwaje akaenda gerezani. Aha, na nikauliza nini sasa lengo lako la kunisimulia hiki kisa? Na akaniambia bwana, natamani ushuhuda wangu au historia yangu watu wengi waipate kupitia wimbo kama ulivyofanya kwenye Misuli ya Imani, kisa cha yule mama.
Mm. Ya imani.
Kwa nikamwambia hilo sikuahidi sana, lakini nitalifanyia kazi nione kipi ambacho kinaweza kikatokea.
Mm.
Baadaye miezi michache nikapata huo mpenyo, kwa kuwa nilikuwa na hiyo content tayari kwenye akili yangu, nikawa najaribu kuona hata kama nitaimba hasa ujumbe kuhusu nini.
Mm. Mm. Mm.
Nikakumbuka haki, yani nilizingatia zaidi haki, kwamba haki ya mtu huwa haipotei, haijalishi itakuwaje, na nikaifananisha haki na mti wa mtende.
Ndio.
Kwamba mtende unaweza ukauchimba lakini huwezi ukaung'oa, unaweza ukautikisa huwezi ukaupukutisha, unaweza ukauinamisha huwezi ukauvunja, lakini unaweza ukauchuma ila huwezi ukaumaliza kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo haki ilivyo. Nikapachika hapo na message ya story yake, mambo yakaenda vizuri na wimbo ukapokelewa vizuri
Mm. Mhm. Wewe ukautunga mwenyewe mistari ukaupangilia na kutokana na alichokwambia.
kabisa kabisa.
Mfano kwenye Misuli ya Imani, kwa mtu ambaye pia haelewi kisa chake, mimi nimeusikia hapa naujua, lakini sikuwahi kujua kama ni kweli.
Naam. Ukuwahi kuzingatia.
Sikuwahi kuzingatia kuona kwamba hicho ambacho ulikuwa unakiimba kule ulikuwa unamaanisha.
Yeah.
Na yenyewe huyo mama ilikuwaje? Ni kweli kabisa ni mama mlikuwa mnafahamiana?
Yeah, hiyo ni true story. Nilimuona mara hiyo ambapo nilitamani kumuona. Unajua nilikuwa kwenye makongamano yetu ya mikutano.
Mm.
Ghafla yule mchungaji aliyekuwa anahubiri kwenye ile kongamano alifikia point anazungumzia kuhusu changamoto za maisha, majaribu, watu wanapitia nini.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa na wimbo wangu tena ulionitambulisha unaitwa Majaribu ni Mtaji.
Mm.
Kwa hiyo ananisimulia, bwana, kuna mama mmoja alisaidiwa sana na huu wimbo wako. Alikuwa kwenye wakati mgumu, sisi wachungaji tulijaribu kuongea naye ilishindikana kabisa, kwa sababu alipata msiba, watoto 7 wa kiume walifariki siku moja kwenye ajali.
Mm.
Anasema lakini kitu cha ajabu, wimbo ndio ulikuja kumsaidia huyu mama na kutulia kwa kuamini kwamba yale majaribu ndio yanamuimarisha.
Mm. Mm.
Sasa aliponisimulia, tulivyorudi hotelini, nikawa nimemfuata yule baba, nikamwambia hebu mzee niambie vizuri kile kisa uko kizungumza pale madhabahuni wakati unahubiri, nini kilitokea?
Cha huyo mama. Mm.
Kwa hiyo akanisimulia kwa urefu. Huyo mama yuko wapi? Akaniambia na yupo, akasema yupo japokuwa ni mtu mzima sana.
Mm.
Akamwambia okay, nikitamani kumuona inakuwaje? Akasema haina shida, tunaweza tukamuona kwa sababu alikuwa ni muumini wake.
Ndio.
Kwa nilivyobahatika kumuona sasa ndio akatoa na yale mengine makaburi, ona makaburi kama matuta, watoto nilipoteza siku moja.
Akakuhadithia sasa. Mm.
Sasa wakati anaomba, unajua tukifika sisi watu wa ibada, wakati anaomba sasa aliomba, unajua kuna wakati unafikisha message kwa njia ya maombi.
Alikupeleka. Mm. Mm.
Akawa anamuuliza Mungu, kwa nini uliamua kuchukua watoto wangu tu? Kwani hapa mtaani ukuona watoto wa watu wengine? Kwa nini ukuamua basi utugawanyie msiba?
Mm. Mm.
Kila nyumba angalau afe mtoto mmoja mmoja, tuwe na misiba 7 mtaani,
Mmoja mmoja.
Yo.
lakini ukachukua kwangu. Lakini mwishoni akamalizia neno zuri ambalo ndio nilipenda.
Mm.
Akasema najua uliniamini mimi kwamba hili jambo linaweza likatokea kwangu na nikalibeba na nikaliweza.
Mm. Na nikaliweza.
Kwa hiyo mimi nakushukuru Mungu.
Mm.
Sasa hiyo message mimi kwangu, unajua ile umefumba macho unapomsikia mtu anaomba unaweza hata kufumbua macho kuona ha huyu mama anaomba yaani unajua unajaribu kuvaa viatu vyake, lakini unaona kabisa hili jambo
Mm. Umwangalie kwanza. Mm. Mm.
Haikutoshi.
sio ni zito sana.
Zito.
Ni zito.
Du.
Kwa hiyo na wimbo nikauita Misuli ya Imani, nikaona huyu mama ana misuli, sio tu imani, ana misuli ya imani.
Ana imani. Ana misuli ya imani.
Yeah.
Yaani imani ameibeba hasa.
Yaani imani ameshiba kweli kweli.
Mhm.
Na kwa kifupi unazungumzia kuhusiana na historia za nyimbo ambazo baadhi umeweza kuzitoa.
Yeah.
Kuna kwa kifupi tu pia umesema nyimbo zako nyingi zinakuwa na historia ya kweli.
Ni true story zote.
Vipi kuhusiana na ule upendo?
Yeah.
Ule upendo na ukagusia kuhusu kama kwamba kuna binti pia
Yeah.
Mm.
alitakiwa kuolewa, lakini yule binti kama akawa na shida ya akili.
Mm.
Ushaona eh?
Aliugua ghafla tu kawa kichaa.
Aliugua ghafla, unaona.
Hiyo ilikuwa 2011. Mwaka huo nilikuwa nimeshazirekodi hizi nyimbo, nikakutana na hicho kisa tena.
Nao.
Kabla albamu sija release. Nilikuwa chuoni Mbeya kipindi hicho, nikaitwa nije Dar es Salaam kwenye ibada ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ile familia nilikuwa naifahamu lakini sikujua inapitia kitu gani. Sasa nikiwa pale nimeshaimba wimbo, tumesimama mbele sasa Yule mtoa shukrani, mwakilishi wa familia, ndio akaanza kuzungumza.
Shukrani, yeah.
Bwana, sisi ni familia, huyu binti yangu na huyu ni kijana ambaye ni mchumba wake.
Mm.
Huyu binti aliugua kichaa ghafla wakiwa kwenye uchumba, na tukaamua kwamba huu uchumba umeishia hapa.
Yeah. Maisha
Lakini kitu cha ajabu, huyu kijana akaendelea kung'ang'ania kwamba yeye ataoa, kwa sababu hata angeugua akiwa ndani kwake bado angekuwa ni mke wake.
kwenye ndoa.
Ni mke wake.
Sasa huyu kijana alibaki peke yake, kwa sababu hata wazazi wake hawakutaka lile jambo liendelee.
Okay.
Wazazi wa binti hawakutaka. Kwa hiyo akabaki na msimamo wake kwamba yeye liwalo na liwe, kuoa
Na leo.
Uko pale pale, yeah.
ataoa. Kwa hiyo yule binti akaja akapona ghafla. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ibada, wanamshukuru Mungu kwa yule binti kupona.
Kupona.
Na ilinigusa sana kwa sababu bahati nzuri walikuja kunishirikisha, walikuja kufanya send off mwezi wa 9, nikaimba tena kwenye hiyo send off hapa hapa Dar es Salaam, na baadaye wakaoana mwezi huo.
Sasa.
Kwa hiyo nilishiriki matukio mpaka mwisho na wanaendelea vizuri mpaka leo. Kwa hiyo kilikuwa ni kisa ambacho na mimi nikatamani tena niambie dunia kwamba kumbe kwenye masuala ya mahusiano na masuala ya upendo inawezekana ukapenda, na Mungu huwa haaibishi mtu. Ukishafika pointi ya namna hiyo lazima utafaulu.
Mm.
Ila wengi sana wanafeli mtihani mapema.
Sawa. Sana wanashindwa.
Tafuta kwa kujibia wimbo huo, utanielewa ambacho nachomaanisha, yeah.
Kisha nitautafuta pia niusikilize. Na kama nafasi itatosha vizuri tunaweza tukaupiga hapa.
Yeah, tutaucheza hapa hapa, yeah.
Yeah.
Ehe, kwa faida ya watu wengine.
Langu la mwisho la haraka haraka, ndugu yangu kwa Ambwene.
Tena kwa haraka.
Yeah.
Kumekuwa na desturi watu matukio yao wanakuhusisha na wewe. Unapata wapi ujasiri wa kutoa maneno au kuna hofu unapata wa kuota au wa nini kuandika maneno ambayo yanamgusa mtu moja kwa moja kutokana na tukio lake kuhadisia?
Kwanza siri ya kwanza ni kwamba hicho kisa lazima kiwe kimenigusa pia mimi. Unajua sometimes ukijaribu kuvaa viatu unaona kabisa hili jambo sio la kawaida. Lakini mimi ni mwimbaji na ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenipa kipawa. Kwa hiyo nikiona kuna message ambayo naweza nikaambatanisha na hiyo story na ikawa na faida kwa watu, basi huwa ndipo ninapopata wimbo. Kwa cha msingi kwanza kisa chenyewe kiwe cha mtu ambaye kweli ameshinda.
Kapitia majaribu na ameshinda.
Kashinda, kwa sababu unaweza ukapitia majaribu ukawa na kisa cha kusisimua, lakini mwishoni umeharibu.
Imani kauna umefeli.
Sasa kwa mtu aliyeshinda tunamtumia huyu sasa kuambia na wengine kwamba kesho ni njema kuliko leo.
Sawa sawa.
Mwenzetu alipita na akafanikiwa na akashinda.
Mm.
Yeah.
Umetisha sana.
Na.
Chomoza, a hub of hope.